Mama nderemo, haya nderemo, haya nderemo, haya nderemo, mama nderemo, haya nderemo, haya nderemo. Tutawakumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano.
Tutawakumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano.
Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi sote askari, mimi na waandishi wa habari kukutana mahala hapa kwa ajili ya hafla hii fupi ya makabidhiano ya magari mapya 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 330 kama ambavyo kamanda ameeleza, kwa ajili ya matumizi ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa mchanganuo ambao umeelezwa. Gari moja ambalo linaenda katika ofisi ya makosa ya jinai mkoa wa Mwanza, yani ofisi ya RSO. Gari moja kwa ajili ya kikosi cha kutuliza ghasia OCFFU. Magari 6 kwa ajili ya wakuu wa upelelezi na makosa ya jinai, yani OCCIDs wa Nyamagana, Sengerema, Misungwi, Magu na Ukerewe. Sasa napenda kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuendelea kuimarisha na kuboresha Jeshi la Polisi kwa kutoa vifaa, vitendea kazi, lakini pia kufanya mabadiliko makubwa ndani ya Jeshi la Polisi kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi. Lakini pia ninakupongeza wewe kamanda wa polisi wa mkoa huu kwa sababu kwanza umekuwa ni mfuatiliaji wa nidhamu ya hali ya juu kwa askari wa Jeshi la Polisi katika mkoa wetu. Kwenye jambo la nidhamu Mutafungwa hana kabisa mjadala. Ni mpole kwa sura, lakini katika utekelezaji wa majukumu yake Jeshi la Polisi mkoani Mwanza, miongoni mwa mambo ambayo tunajivunia ni kamanda ambaye anafuatilia. Kamanda ambaye ukimwambia dakika moja kuna jambo fulani lifanyiwe kazi mara moja, analifanyia kazi na kuleta mrejesho kwa wakati. Kwa hiyo kamanda, mimi nakupongeza sana.
Tunaahidi kuendelea kuvitunza vitendea kazi hivi ili viweze kutusaidia huko mbeleni. Lakini pia tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu na kuongeza uwajibikaji zaidi ili kuwaletea wananchi wa mkoa wa Mwanza usalama na amani na waweze kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu ya kutendewa matukio ya kihalifu. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia magari haya ambayo yamerahisisha shughuli zetu za kuzuia, kudhibiti na kupambana na uhalifu katika mkoa wa Mwanza.